Clouds Joseph Kusaga ni legendary kama mimi, tuheshimiane. Ana mke na watoto na mimi na mke na watoto, ushanielewa? Mimi sio msanii mdogo, umri mdogo kama akina Baraka the Prince, sio akina RAYVANNY, sio akina nani. Sisi ndio game hii, unaelewa vizuri? Kwa hiyo tusiletiane ujinga, ushanielewa? Ukija kuna mtu kanaitwa Bon Love, kunaitwa DJJD, tuheshimiane, kwa kina First Aid, Mama Mwavile ambaye ni mkurugenzi wa Radio na nani, sisi ni matakuni ndio tumeizalisha hii mziki. Tusiletiane ujinga, unawaonga polisi hela eti unanipeleka mimi mahakamani. Tusifikie huko, tuheshimiane. Tuna familia, tuna watoto. Hakuna mtu ambaye yuko tayari wewe unipeleke mimi jela nikawacha watoto wangu, tutauana tu. Si umeelewa vizuri? Hiyo ndo ujumbe wangu kwake. Joseph Kusaga kwanza ni Mjita, ni Wakandaziwa. Mimi ni wapi? Kwa nini tunaletana vitu vya kijinga kama hivyo?
Tuachane na vita.
Hey, tuheshimiane, tufanye life. Ushanielewa? Sasa ngoja nimwambie Joseph Kusaga, we ni kakaangu, we ni Mjita, mi ni Msukuma. Tuache huo ujinga, tupendane, tulisongeshe game mbele. Na hii namwambia hata Mama Samia Suluhu Hassan alijua hilo. Mimi naposema ukweli kizingatiwe. Wasanii wanadhulumiwa kila siku. Mtu anatembezwa mikoa 10 analipwa hela ya show moja, serikali haijui. Huyu katibu wa wizara ya sanaa Dr. Abasi hajui hicho kitu. Kila siku tunagewa mawaziri wa sanaa miaka 10 hayafanyi chochote. Zedi Anthony anapotea, ni mtoto mdogo. Baraka the Prince anapotea, ni mtoto mdogo. Wanapotea kina Lina, wote watoto wale wa THT wanapotea. Lakini angalia wa Nigeria wanavyobebana, angalia ma South Africa mapiano wanavyobebana. Lakini unashangaa tu msanii Blight kapotea, alafu ni mtoto mdogo. Bi Kidude alianza kuimba mziki akiwa na bikira, lakini mpaka kaimba mpaka akiwa na mapego. Mziki, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mziki na uigizaji ni kuanzia umri mdogo mpaka uzeeni. Wanapoigiza wakina Lei, wakina Wemasepetu leo wakiwa wazee wataigiza sehemu za kina Mzee Chilo, za kina Mzee Magari. Mziki unaimba mpaka uzeeni.
Kama Mzee Zoro.
Kama mzee nani babake na Banana Zorro. Kwa hiyo tusilete eti hao wamepitwa na wakati. Wamepitwa na wakati, wakati gani wewe? Ngumi, mpira ndio vinapita. Kwa hiyo lazima Mheshimiwa Rais hayati Joseph Pombe Magufuli alisema 2021 ni mwaka wa sanaa, na kuomba Mama Samia Suluhu Hassan endeleza hilo. Yes.
Tumefahamu vingi. Sasa nataka tukukumbushe. Najua Instagram una, lakini vitu unavifahamu. Hivi unajua kama kamvisha mtu pete?
Anajua sika nani Kajala.
Umeona?
Sasa kuhusiana mimi waga ni mtu msema kweli. Kuhusu mapenzi ya Konde Boy na Kajala, mimi siwezi kuingilia hayo mambo. Kama watu wamependana wamependana, japo kamzidi kim, kwa sababu mimi Kajala namjua, walikuwa ni watu 6. Ni Kajala, Julieta, Anita na Silvia. Hawa ndio walikuwa wanacheza Kigamboni, zinaandaliwa zile show za bichi za na Tajiri Undi. Hawa ndio walikuwa mademu wa Bilikanazi.
Sisi ndo Bongo Flava sasa ndio inafanya nini? Sio, unaelewa sasa? Kwa hiyo Taji Liundi unamjua? Umjui Taji Liundi ne?
Kumjua mtu na kumsikia ni vitu vitu.
Kwa hiyo alikuwa anaandaa matamasha ya bichi, wanacheza mabichi, sio kwa manini manini. Kwa alikuwa Kajala, Julieta, Anita, Silvia. Anita kashakufa, Silvia bado huwaga anaenda South Africa. Kwa hiyo baada ya hapo Kajala ndo akatoka kwenye Bongo Movie. Kwa hiyo hata mdogo wangu Harmonize anaposema umri ni nini, anajitetea sawa, anajitetea tu sherehe
Ila ni wa muda mrefu sana.
yule katika Islam. Unacheka nini? Unacheka nini sasa?
Kajala.
Sikaamua kupenda, acha ishi.
Okay. Unaonaje muziki sasa jinsi ambavyo wanaofanya, kwa sababu tuliwahi kupiga stories nyingi sana zamani, lakini tulipiga story kipindi ambacho Harmonize ametoka kwenye lebo ya WCB, lakini nowadays watu wakawa wanasema atapotea atapotea, lakini mpaka sasa hizi tunamuona anaendelea kufanya vizuri as a brother, kwa sababu umesema muziki sio kama ngumi au mpira, muziki unatakiwa uimbe mpaka uzeeni. Unamuona vipi kijana anavyoendelea kupambana?
Harmonize kapambana kweli kwenye fitina za muziki anazijua, ila tu alivyotokaga Wasafi mpaka nikamwita we ni mfupi kama korosho, kwa sababu tulikuwa kwenye mapinduzi ya nini ya burudani, akatusaliti akaenda kwa Jembe ni Jembe. Jembe ni Jembe ndio alikuwa Sebastian Ndege ambaye ni wa Clouds, ile ndio nilimind, lakini kwa sasa hivi aendelee tu na maisha yake ni
So umemsamehe?
sina tatizo naye, yeah.
Na ukimtizama labda anaweza baadaye akaja akavaa viatu vya Diamondplatnumz.
Ni ngoma ngumu, aache kuiga mapiano kwa sababu hayo mapiano anayopiga hawezi kupata tuzo sehemu yote. Piano ni muziki wa Sauzi. Kumbuka kuna mwaka fulani alikuja yule mkongwe marehemu sasa hivi wa Zimbabwe, Oliver Mtukudzi, akaja Dar es Salaam akafanya press conference, ilikuwepo festival Bagamoyo. Alisema Tanzania hamna mziki, ni kuiga tu, tunatakiwa tuwe na mziki we. Na ndio maana nikwambie tu walivyokuja Makirikiri, Makirikiri walitokea wapi?
Botswana. Botswana bwana.
Botswana. Sasa Botswana na South na Zimbabwe si ni jirani, lakini ulishai kuona msanii wa South wa Botswana kaiga Makirikiri? Lakini huku Tanzania yalitokea Makirikiri kibao.
Wakafanya makirikiri.
Unacheka nini leo?
Director wangu.
Yamekuja mapiano, kila mtu mapiano, mapiano. Na kuuliza mapiano Kenya wasikii? Umesikia kuna msanii wa Kenya kaimba mapiano? Wa Kongo, Burundi, Rwanda, Sudani na mapiano natoka South. Umesikia msanii wa Zimbabwe na ni jirani tu pale Lesotho nini? Umesikia Amerika? Serikali, mtu anayegewa wizara ya sanaa, kuna studio Bagamoyo, awaite wazee. Nisikize vizuri sasa hapa sasa, nisikize vizuri. Awaite wazee labda wakisukuma wa ngoma zile za Wagaru na Bakiga, aende Bukoba kule nyimbo kama zile za kina Saida Karoli, aende Mtwara, aende Zanzibar, aende wapi, awapeleke pale wiki moja tu, alafu anachukua maproducer kama kina P-Funk, akina Masajo, akina nani, wanaproduce kwamba hii ndio biti ya Kitanzania. Na nilisikia hapa katikati waziri wa sanaa na huyu Dr. Abasi Mwinyi walienda Bagamoyo kule. Sasa mpaka leo wameenda, kuna kitu gani kinaendelea?
Mapiano kila ukiingia disco saa 4 mpaka asubuhi, mapiano. Mbona Kenya watu hawataki? Mbona Uganda watu hawataki? Mbona Kongo watu hawataki? Kwa sababu wanatangaza tamaduni zao. Sasa Harmonize anapiga mapiano sawa, yanahiti, lakini hawezi kwenda kwenye shindano lote la tuzo, sababu yeye sio msauzi. Na ndio maana Diamond ninachomkubali, piano aliyopiga ni ile tu moja, ile remix ya wale, lakini karudi kwenye nyimbo zake za Chanel vizuri. Mimi napenda kuongea ukweli.
Kwenye ukweli hapo hapo pia, kijana wako ulifanya naye ngoma Konki Master RAYVANNY, ni kama hayupo WCB ingawa bado hawajatangaza, ila ukiangalia tu kwa taswira ni kama hayupo. So far unaweza ukasema nini kuhusiana na hilo swala ambalo ni kijana wako pia ambaye ulifanya naye kazi?
WCB wote, Diamond, RAYVANNY, Mbosso, Zuchu, Lavalava, hatuna ugomvi huo. Yeye kaamua kaanzisha next level, lakini wakati anajitoa Wasafi, mimi sikuwepo Dar es Salaam, mimi nilikuwa huku, nikazipata zile taarifa juu kwa juu. Lakini kama kaamua kujitegemea, lakini katoka kwa amani, ndio tunachotakiwa wasanii. Nikupe mfano mmoja. Unaiona, unaijua Aftermath? Ni inamilikiwa na nani? Si Dr. Dre, Shady, si Eminem, G-Unit, 50 Cent. Ukienda huku akina P Diddy, Bad Boy, Roc Nation, yanakuja haya nani Meek Mill naye na ile nini Chase Your Dream. Kwa hiyo ni lazima mziki uwe na matawi. Yaani wewe unakuwa na kampuni yako, mimi kampuni yangu, huyu ana kampuni yake, lakini wote ikitoka ngoma ya kwako wote tunafanya nini? Ikitoka ngoma ya nini wote tunasupport. Lakini sio kuachana kwa vita. Ushanielewa vizuri? Sasa ndio tatizo la ujinga wa Tanzania. Na ndio maana Tanzania wanachezewa na watu kijinga. Kwa sababu mimi leo nakuwa na msanii na ndio maana taifa la wasanii wajinga, wasanii wanamuziki wajinga ni Tanzania. Ndio maana unakuta leo mtu katoka Tip Top kasema nimedhulumiwa, kesho yupo wapi? Wasafi, nimedhulumiwa. Kesho unasikiaga mataifa mengine wanahama lebo kwa sababu wanaingia kwenye mikataba kwa sababu ya njaa. Sasa njaa ikishakuisha, eti ndio unataka maslahi. Sasa unapotaka maslahi tu unapigwa chini, unakuacha.
Unahisi ni kwa nini muziki wa Tanzania kunakuwa kuna chuki ili fulani aweze kwenda?
Hii inaitwa music politics. Yaani kwenye muziki kuna siasa kubwa sana. Hata kwenye mpira kuna football politician. Na ndio maana rais wa TFF akiwa ni wa Simba, Simba ndio inachukua makombe. Kipindi cha Malinzi Yanga ndio ilikuwa inachukua makombe. Alivyoingia rais wa TFF, unaelewa rais sio rais wa nchi, wa TFF, Simba ikachukua miaka 4. Sasa hivi hapa GSM amejipanga, ndio Yanga amechukua kombe sasa hivi. Kwa hiyo tunaishi kwenye mazingira ya siasa, kitu ambacho hatuwezi kumove. Sio, umeelewa vizuri? Hatuwezi kusogea mbele. Wewe hata ukija kuniambia eti mtu anasema eti mziki wa Tanzania umefika kimataifa. Mziki gani wa Tanzania umefika kimataifa? Yaani msanii mmoja anaenda anachukua tuzo yeye mmoja, alafu unasema mziki wetu umefika mbele. Angalia ma Nigeria, angalia wa South. Na niliwaambiaga siku moja, nilikuwa najua EFM, hakuna siku wa South Africa walimind Tuzo 25 zilichukuliwa na wasanii wa nje, wa South hawakuchukua hata moja. Kipindi wanakwaito nikahojiwa EFM, nikaambia jamaa msione ni wajinga, wanajipanga, ndio wamerudi na mapiano. Sasa hivi mziki hata wa Marekani kwenye disco hauna chati, yakipigwa mapiano sana mpaka asubuhi. Sasa
Nini kifanyike sasa? Kwa sababu kama ulivyosema, mtu ambaye anaenda labda Diamond Platnumz ataenda atawakilisha na vitu kama hivyo, ili wawe wasanii wengi. Sasa nini kifanyike?
Vanessa Mdee alisogea mbele, Salisanda, Alikiba Kasanda, kabaki Diamond kule mbele. Hauwezi kuwa na taifa unasema eti mziki wetu umekuwa, msanii mmoja ndo anaenda kugombea tuzo. Sio, unaelewa point? Ni lazima Wizara ya Sanaa, waziri wa sanaa na katibu wa sanaa ambaye ni Dr. Basi, use your common sense. Tusiwe tunakaa Mama Samia anamaliza miaka 10, wewe uko waziri wa sanaa, hakuna unachokifanya. Unashindwa kwenda pale Bagamoyo ukaita watu wa ngoma za kienyeji wakatengeneza biti, tukawa na muziki wetu. Unakaa kaa tu miaka 10 unatembelea gari ya serikali.
Wanasema Singeli ndio mziki wa Tanzania.
Unacheka nini?
Umecheka sababu Singeli ilipofanya vizuri kila msanii aliimba Singeli.
Sasa imeenda wapi? Nenda hata Malawi pale wanaijua Singeli. Nenda Uganda wanajua Singeli. Nenda Kenya wanaijua Singeli. Ni lazima kuwe na mchakato wa kitaifa. Hawa marais sijui kaja Mzee Nyerere, Mzee Mwinyi, Mkapa, kaja Kikwete, Magufuli, hawa tunawaonea tu. Kuna majitu yanagewati waziri wa sanaa alifanyi chochote, ni kutembelea tu gari la serikali, kula tu kodi za wananchi. Sio, umeelewa vizuri? Tunahitaji waziri wa sanaa ambaye anaijua sanaa, ambaye wiki moja tu tunaweza tukapata biti ya Kitanzania. So unaelewa point? Kwa tusiangalie. Sasa angalia tu hili tamasha la Wizara Sanaa, wewe direct unaniona, limefanyika Dodoma siku moja tu. Maana yake nini? Ulisikia hilo tamasha? Mimi nilitarajia litatoka Dodoma, litaenda Mwanza, litaenda matokeo eti wasanii 250 wamepelekwa Dodoma. Sasa pale unakuta wanagewa 500,000 tano. Mimi ndo nakwambia. Alafu hata hizi hela wanazolipwa wasanii kwenye haya matamasha unagewa kwenye basha, mbona hamna mkataba? Umelipa kodi wapi? Unaelewa sense wewe? Hizi issue za kampeni hizi wasanii hawasani mkataba, kodi inaenda wapi? Unamaliza kuimba unaambiwa gari ile pale, unaenda kugia kwenye basha. Alafu hicho ni chama tawala, unapigishwa show kwa 500,000. Wakina Sogi au Dogi Anta wameenda Dodoma wanalipwa 500,000. Mi najua kila kitu, ndio maana waga wananibania kwa sababu jamaa anaongea ukweli. Wewe huwezi leo kaniita Dudubaya kwenye tamasha ukanipa 500,000 we Dodoma.
Show kubwa Dudubaya anafanya kwa shilingi ngapi?
Show inategemea na eneo. Kuna wilaya, kuna mkoa na kuna majiji. Kwa hiyo kila eneo ina lake. Lakini hakuna show anko za kijinga kama za hawa wanasiasa. Mimi nakwambia ukweli,
Ulishawahi kufanya show ya kipindi cha kampeni?
waga hata sitaki hata kusikia. Sio, unaelewa point dogo? Na nakuomba urushe live. Hakuna show za kijinga. Sio kwamba CCM haitoi hilo fungu.
Ila kuna wapigaji hapa kati, sio? Unaelewa point?